Baadhi ya mambo makuu ambayo tumekubaliana na sekta binafsi na tumeyaweka kwenye huo mwongozo SOP ninaozungumzia wa namna ya kuendesha shughuli za utalii ni kama ifuatavyo. Moja, lazima kila mtalii atakayewasili hapa nchini awe na ushahidi kwamba hana maambukizi ya COVID-19. Kila mtalii ambaye atawasili hapa nchini atapaswa kuwa amepimwa huko alikotoka na ana ushahidi kwamba amepimwa na amekutwa hana maambukizi ya virusi vya korona. Huyo ndio ambaye atapaswa kupokelewa na shirika la ndege na kuingizwa hapa nchini, na atakapofika airport atapaswa kuonyesha ushahidi wa namna yoyote ile, iwe ni certificate, iwe ni barua ya kutoka kwenye kituo cha afya kinachotambulika kwamba amepimwa na ametest negative. Jambo la pili, wahudumu wa viwanja vya ndege wote watatakiwa kupimwa virusi vya korona, ili ambao ni salama tu ndio watakaoruhusiwa kutoa huduma kwa wageni. Pamoja na hivyo, wahudumu wote watapaswa kuvaa barakoa muda wote, watapaswa pia kuvaa gloves muda wote, na watapaswa kutumia sanitizers pale itakapobidi kama ambavyo itaelekezwa na Wizara ya Afya. Na zaidi ya hapo, ni lazima wahakikishe wanakuwa umbali usiopungua mita 1 kutoka kwa wanaowahudumia. Na hivi ninavyozungumza hapa, nimetoka kwenye kikao ofisi ya Waziri Mkuu ambapo waziri wa uchukuzi alikuwepo na ametupa taarifa pale kwamba tayari zoezi la kuwapima wahudumu wote wa viwanja vya ndege nchini limeshaanza, na kwa kiasi kikubwa wanaotoa huduma mpaka sasa wako salama, hawana maambukizi ya virusi vya korona. Lakini pia wahudumu wote wa shirika la ndege la taifa ATC nao wameishapimwa, na wale ambao ni negative ndio ambao wanatoa huduma kwa sasa na ndio watakaoendelea kutoa huduma siku za mbele. Lakini pia Wizara ya Afya itaweka utaratibu ambao itautangaza muda si mrefu wa namna ambavyo kila baada ya muda wahudumu mbalimbali na watumishi mbalimbali wa serikali waliopo kwenye viwanja vya ndege watakuwa wakipimwa, lakini pia watumishi wa wizara wa sekta ya utalii kote kwenye mnyororo mzima watakuwa wakipimwa virusi vya korona. Kwa hivyo utaratibu huo utawekwa wazi muda si mrefu. Jambo la tatu, wahudumu wengine wote kwenye mnyororo wa shughuli za utalii watakuwa wakipimwa mara kwa mara kuhakikisha kwamba hawajaathirika na virusi vya korona. Ni wahudumu ambao watakuwa hawana virusi vya korona tu ndio wataruhusiwa kuhudumia watalii. Pamoja na hivyo, wahudumu wote watapaswa kuvaa barakoa na kuhakikisha kwamba wanakaa umbali usiopungua mita 1 baina yao wenyewe na baina yao na watalii. Hapa napenda kuongezea ufafanuzi ambao pia umo katika mwongozo wetu.